Katibu Mkuu Wizara ya Madini Mhandisi Yahya Samamba ameupokea ujumbe wa serikali ya Marekani kupitia ubalozi wake nchini na kufanya kikao kifupi cha utambulisho ambapo ujumbe huo umeeleza kusudio la kufika wizarani. Akizungumza katika kikao hicho kifupi kilichofanyika leo Julai 16, 2024, Mhandisi Samamba ameeleza ujumbe huo kuhusu mpango wa wizara kuhuisha mpango mkakati wake ili kuwezesha kukidhi matakwa ya dhamira yake ya kuendeleza madini muhimu na mkakati pamoja na utayari wa Wizara ya Madini kushirikiana na Marekani katika uendelezaji wa madini hayo na kuongeza kwamba wizara iko tayari kubadilishana taarifa za msingi zitakazowezesha kusudio la ushirikiano huo. Mkitoka hapa mtapata nafasi ya kukutana na taasisi zetu za GST, STAMICO na Tume ya Madini ambao watatoa mawasiliano yatakayowasaidia ninyi kupata taarifa muhimu pia. STAMICO wanayo maeneo ambayo wangependa kushirikiana, yaeleza, kwa hiyo mtasikia mengi kutoka kwao, amesema Mhandisi Samamba. Naye meneja mipango wa idara ya rasilimali nishati na madini kutoka ubalozi wa Marekani nchini Bwana Evan McLaughlin amesema nchi hiyo imelenga ushirikiana na Tanzania katika maeneo kadha ikiwemo kuboresha mkakati wa kuendeleza madini mkakati, ushirikiano katika masuala ya jiosayansi na kuwajengea uwezo wataalamu wa ndani. Pia ameshukuru wizara kwa kupokea ujumbe huo wa kukutanisha na taasisi zake utakaowezesha kuanzisha ushirikiano baada ya kuwa na majadiliano kwa takriban kipindi cha mwaka mmoja nyuma. Itakumbukwa Tanzania inajiandaa vilivyo katika uendelezaji wa madini mkakati hususan kupitia Vision 2030, madini ni maisha na utajiri katika kipindi hiki ambacho kuna mahitaji makubwa ya madini hayo duniani. Madini mkakati yanatumika kutengenezea bidhaa mbalimbali za teknolojia ikiwemo za betri za magari ya umeme, betri za simu na vizuia joto. Madini hayo ni kama kinywe, nikel, lithium, manganese, cobalt na mengineyo ambayo Tanzania imebarikiwa kuwa nayo. Kwa habari na matukio mbalimbali endelea kubaki na sisi.